Tunaliinua na kulihimidi jina lako katika jina la Yesu Kristo kwa wakati ambao umetubarikia kuwa katika nyumba yako Mfalme. Tunaliinua na kulihimidi jina lako na kukiri ya kwamba hakuna mwingine kama wewe Mfalme. Tunakuhitaji katika mioyo yetu, tunakuhitaji katika nafsi zetu Mfalme. Tunahitaji neema yako na tunahitaji kibali chako kiwa pamoja nasi Mfalme wa mbinguni. Wakati tunapojikabidhi mikononi mwako na wakati tunapongoja kutoka kwako Bwana, tunahitaji ukakae ndani yetu Mfalme, maana hatuwezi maisha pasipo wewe. Maisha ni bure bila wewe Mfalme wa mbinguni. Tunahitaji uwepo wako Mfalme asubuhi ya leo ama mchana wa leo, wakati tunapolisikia neno lako ukinena nasi. Nena na mioyo yetu, maana tunangoja kutoka kwako. Ndani ya Kristo Yesu tumeomba na kuamini, amen. Nawakaribisha tena katika jina la Yesu Kristo ili tukalisikie neno lake Mwenyezi Mungu. Tunasoma kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili kuanzia fungu la pili kuanzia mstari wa 11 hadi 18. Tunaendelea mahali ambapo tuliacha wakati mwingine, wakati tulijifunza juu ya Wafalme wa Pili fungu la pili kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 11, na leo tunaendelea kuanzia mstari wa 11 hadi 18. Na tunanena juu ya kutafuta Mungu nyakati zote. Tusome pamoja kuanzia mstari wa 11. Inasema, ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenganisha wale wawili, naye Elijah akapanda mbinguni kwa upepo na kisulisuli, naye na upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimwone tena kabisa. Akashika fasi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi ya Eliya iliyomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani, akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huko, Elisha akafuka. Nao wana wa nabii waliokuwa Yeriko wakimkaribia, walipomwona walisema, roho ya Elija inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifundifundi mbele yake, wakamwambia, angalia, wako hapa pamoja nasi watumishi wako watu 50 walio hodari, waende twakuomba wamtafute bwana wako, isiwe labda roho ya Bwana imemtoa na kumtupa juu ya mlima mmoja au katika bonde moja. Akasema, msiwatume. Wakasisitiza hata akaona haya, akasema, haya, watumeni. Basi wakatuma watu 50, nao wakatafuta siku 3 wasimwone. Wakamrudia alipokuwa anakawia Yeriko, akawaambia, je, mimi sikuwaambia msiende? Bwana asifiwe. Nataka tuangalie jinsi ya kutafuta Mungu siku zetu zote, kwa lugha ya Kimombo pursuing God always, ama ni kumtafuta Mungu siku zetu zote.
Na niko na maswali matatu nataka tujiulize. Kama ungalijua leo ni siku yako ya mwisho ya kuishi, ungetaka yale masaa yamesalia yaishe ukifanya nini? Ama yule mtu ambaye umekaa karibu naye na unampenda, ingekuwa ni wakati wake wa mwisho wa kuishi na unajua leo kesho hamtaonana tena, ungetaka kuishi aje na huyo mtu? Ama swali ya mwisho niulize, kama Yesu angekuwa analikujia kanisa lake leo, angekupata wewe unafanya nini? Ama angepata maisha yako ya wokovu yako aje? Eliya na Elisha walikuwa wakitembea pamoja, manake Elisha alijua bwana wake Elija atatwaliwa mbinguni na Mungu. Na kwa hivyo ninafikiria ya kwamba huo wakati walikuwa wanatembea pamoja, walikuwa wanasemezana mambo makuu na mambo ya mbinguni, yale mambo yote Elisha ameyafanya na yale mambo yote Elija ameyafanya na yale mambo Elisha ataendelea kuyafanya. Lakini katika hiyo safari yote ukumbuke kulikuweko na ahadi ya kwamba kama Elisha atamuona Elija akitwaliwa mbinguni, atazipokea zile baraka aliomba apewe. Alisema ya kwamba nipe double portion, ama unipe kibali cha baraka zako maradufu, ili utakapotwaliwa nibaki nayo. Lakini akaambiwa kama utapata hiyo kibali na neema ya kuniona nikitwaliwa, basi utalipokea lile ambalo umeliomba kutoka kwangu. Bwana asifiwe. Huo ni mstari wa 9. Mstari wa 9 unasema hivi: hata ikiwa walipokwisha kufuka, Elijah akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Ya kwamba aliomba ili baraka zake Elija zitue juu yake. Hiki kipawa ambacho ameomba ni kipawa ambacho kingepewa mtoto mzaliwa wa kwanza wa kiume katika Israeli. Na kwa hivyo wakati anakiomba, anajua nitapewa kama Elija atanitambua kama mtoto wake wa kwanza ama mrithi wake wa halali, na Mungu atakibarikia juu yangu kama hizo baraka atazikubali ziwe kwangu. Na kwa hivyo wakati wanatembea, wanangoja waone nguvu zake Mwenyezi Mungu, na wanaongea mambo makuu juu yake Mwenyezi Mungu. Na katika kutafuta Mungu kuna mambo matatu ambayo tunafaa kuyaona katika maisha yetu. Jambo la kwanza, tukitembea na kutafuta uso wa Bwana tunapata neema yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu. Ona vile Elija alimwambia mtumishi wake ama mtoto wake Elija ya kwamba kama Mungu atakupea hiyo neema, atakukubalia uone nikitwaliwa, basi hiyo roho maradufu unaitisha itakuja juu yako. Alitaka kumwonyesha Elija ya kwamba alitaka kumwonyesha Elisha ya kwamba nguvu za kukupea nataka, lakini kurithi hizi baraka ni neema zake Mwenyezi Mungu. Na kama Mungu atakukubalia basi utapokea. Naona vile Mungu, vile Elijah anaona ya kwamba wakitembea pamoja, gari ya moto na farasi ya moto inawatenganisha. Kwa hivyo Elija kutwaliwa mbinguni na hii whirlwind kwa Kiswahili tunaita aje? Whirlwind, kisulisuli. Alijua ya kwamba kama mtu atatoka duniani tunamzika, si ndio? Na kwa hivyo kutokufa kwa Elija ilikuwa neema kubwa kwake Mwenyezi Mungu kumzuia asikufe.
Ingekuwa neema kubwa kwake Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo wakati ametwaliwa na wakati ameona hizi magari zimekuja, Biblia inasema ya kwamba Elisha alishika nguo zake na kuzirarua. Ni kama kusema aje, mimi ndio nani ili Mungu anikubalishe hiki kibali, ili hii miujiza niione, hii utukufu niione katika wakati wangu. Akaona ni jambo kuu na ni neema kuu Mwenyezi Mungu kufanya haya. Nami nasema ya kwamba kama tutatafuta uso wa Bwana, tunakubali neema za Mwenyezi Mungu siandamane pamoja nasi. Kila na yule atafutaye na atakaye kutembea pamoja na Bwana ataendelea kuhisi neema zake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yake. Katika Mwanzo 5:21 hadi 24 tunaona Enoch, na Biblia inasema ya kwamba Enoch alitembea na Mungu miaka 300 na Enoch hakukuwepo, maana Mungu alimtwaa. Hii ni neema. Biblia inasema ya kwamba mwanadamu akizaliwa atakufa na atarudishwa wapi? Mafumbini. Na kwa hivyo kutorudishwa mafumbini ni neema yake Mwenyezi Mungu, na hiyo neema haitatulia kwa mtu yoyote yule, itatulia kwa yule mtu ambaye ameamua kuandamana na kutafuta uso wake Mwenyezi Mungu. Wewe unahitaji hizi neema. Swali kuu kwangu ni ninahitaji hizi neema, ninazihitaji. Hivyo basi, kwa sababu nazihitaji, lazima ning'ang'ane kumtafuta Bwana, lazima ning'ang'ane kutafuta uso wake Mwenyezi Mungu. Katika Kutoka 33 mstari wa 12 hadi 17, ni Musa aliuliza Mungu, umeshinda ukiniambia niwatoe wana wa Israeli niwapeleke katika nchi ya ahadi, lakini hujanifunza nitaenenda na nani? Na Biblia inasema ya kwamba kama Musa anamwambia, kama nimepata kibali chako, naye Mungu anasema kwa maana umepata kibali, kwa maana nimependezwa nawe na umepata kibali mbele zangu, nitaufanya utukufu wangu upite mbele zako. Katika Biblia watu wangapi walipata kuona utukufu wa Bwana? Wangapi walipata kuongea na Bwana uso kwa uso? Wangapi Mungu anasema hawa ni marafiki zangu, kama Musa? Lakini Musa kama Elijah ni watu waliosimamia utukufu wa Bwana, ni watu waling'ang'ana, watu walitia maisha yao katika hatari ili wamtetee Yesu Kristo, wamtetee Mungu. Na sisi kama tutataka hii neema itufuate, lazima tusimame tulitetee neno lake Mwenyezi Mungu na tutafute uso wake Mwenyezi Mungu. Je, wewe uko na hiyo hamu ya kutafuta uso wake Mwenyezi Mungu? Kumbukumbu ya Torati 34 mstari wa 4. Wakati ilifika wa Musa kufa, Biblia inasema ya kwamba Mungu akampandisha mlimani na akamuonyesha nchi ya ahadi. Ingawaje hakufuka, alimuonyesha na akasema, nimekukubalia uone kwa macho yako ya kwamba ningekuua, ningekubali ukufe wakati ulikosa, lakini bado neema yangu inakufuata, na kwa sababu ya neema yangu ninakubali huu utukufu na uone. Na kwa hivyo wakati umejiachilia kutafuta uso wa Bwana, nazo neema zake Mwenyezi Mungu zinakufuata. Wakati unajiachilia, unasema nimejitenga mbali na mambo ya dunia, nimejiweka wakfu ili niwe mtumishi na mteule wa Bwana, naye anaachilia baraka zake na neema zake juu ya maisha yako. Lakini ni wewe mwenyewe ujiamulie. Je, mimi ninataka kufuatana na Bwana ama hii maisha ya Ukristo imenichosha? Kuna watu wanajiita Wakristo Jumapili, lakini fuata zile siku zingine wameingia katika mambo ya dunia, wamejisahau wao ni kina nani. Lakini kama wewe unataka kuona hizi neema za Mwenyezi Mungu, Biblia inasema ya kwamba mtafute uso wa Bwana siku zote za maisha yako, ya kwamba ufike mahali useme Mimi lazima nipate neema yake Mwenyezi Mungu, lazima nimuone huyu Mungu, maana bila Yesu maisha ni bure. Bwana apewe sifa. Maisha bila Yesu ni nini? Ni bure. Lakini ukifuatana na Mungu, neema za Mwenyezi Mungu zinafanyika. Mara mingi utaamuka wakati unaona umefika mwisho, Mungu anafungua njia. Mahali unaona giza, unaona vile Mungu anakujazilia, ni kwa sababu umengoja kutoka kwa Yesu Kristo. Biblia inasema hivi, kando na kupata neema zake Mwenyezi Mungu, tukizidi kutafuta uso, tukizidi kumtafuta Yesu Kristo, tunazipokea zile baraka Mungu ameziahidi juu yetu. Mstari wa 33 unasema hivi. Mstari wa 33. Kisha aliokota lile vazi la Elija lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Biblia inasema ya kwamba kisha akaliokota lile vazi. Ili vazi ilikuwa ni ishara ya kuwa huyu ni nabii wake Yesu Kristo, huyu ni nabii wake Mungu. Na kwa hivyo kwa Elija kuipokea hili vazi ilikuwa ishara ya kana kwamba ile ombi yake ya kupokea roho wa Elija, roho ya Elija maradufu limetimia, ama Mungu amelitunukia kwake. Na kwa hivyo wakati analiokota, kumbuka ya kwamba mavazi yake ameyararua. Ni nini ambacho ataweka juu? Ni hilo vazi lake Elija, ya kwamba ni hilo vazi lake Elija ya kwamba nimelipokea. Wakati Elija alitwaliwa na hiyo upepo ya kisulisuli, angesema aje, hacha niende na vazi langu. Lakini alimwambia ya kwamba kama utaona nikitwaliwa utapokea. Na wakati alikuwa anatwaliwa, hilo ndilo vazi lilianguka, ishara ya kana kwamba ile ombi yake limetimia. Ona vile Biblia inasema mstari wa 14, akalitwaa lile vazi la Elija lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Elija? Wakati anapouliza yuko wapi Bwana Mungu wa Elija, anauliza nini? Ukiangalia maisha ya Elija utapata kuna mambo Mungu alifanya kupitia kwa Elija. Na wakati anapouliza yuko wapi Mungu wa Elija, anauliza yuko wapi yule Mungu alimzuia Elija asizame katika dhambi hata wakati taifa lote liliingia katika dhambi. Yuko wapi yule Mungu wa Elija aliyejibu maombi ya Elija kwa nguvu kuu? Anauliza yuko wapi yule Mungu wa Elija alituma kunguru kumlisha Elija? Anauliza yuko wapi yule Mungu alitumia Elija kufufua yule mtoto alikuwa amekufa? Yuko wapi yule Mungu aliitwa na Elija akajibu na moto? Yuko wapi yule Mungu alimpata Elija amefunjika moyo wakati alifukuzwa na Yezebeli? Anasema yuko wapi yule Mungu amempenda Elija kiasi ya kana kwamba hakukubali Elija akufe. Anaitisha nguvu za yule Mungu ambaye amemlinda Elija hizo siku zote. Hataki urithi, maana Elija hakukuwa na urithi wowote, lakini anataka kutembea pamoja na Mwenyezi Mungu. Anataka mapenzi ya dhati katikati yake na Mungu. Anataka ifike mahali aseme ya kwamba si mimi tena naishi, lakini Mungu yuaishi ndani yangu. Hataki kuishi kwa mapenzi yake, lakini anataka kumuishia Mungu. Na ndio maana anauliza yuko wapi huyo Mungu mkuu? Yuko wapi huyu Mungu aliye mtakatifu? Yuko wapi huyu Mungu ambaye anafanya yale yasiyowezekana kwa mwanadamu? Hatafuti mambo ya dunia hii, atafuti sifa za dunia hii, atafuti zile urithi za dunia hii, anatafuta baraka zake Mwenyezi Mungu. Na hizi baraka tutazipata kama tutatembea pamoja naye Mungu wetu, kama tutaandamana hatua pamoja naye. Zile baraka zote ambazo ameahidi juu ya maisha yetu zitatimia. Haijalishi itachukua miaka ngapi, haijalishi zile bonde umefuka, haijalishi ile milima utapanda, lakini kama Mungu ameahidi, yeye ni mwaminifu, atatimiza. Yeye akisema atatenda, hiyo ni ukweli, atatenda. Bwana apewe sifa. Maana Mungu si mwanadamu heti atadanganya, wala yeye si mwanadamu heti atarudi aseme hapana, nilifanya makosa. Akisema atatenda, yeye ni wa kuaminiwa, maana atatenda ndani ya maisha yetu. Imani yako iko wapi? Mara mingi sisi wanadamu tunakumbwa na mambo mingi, dhoruba za maisha zinatufanya imani yetu kupunguka. Lakini tuangalie maisha ya Elisha. Kama Elisha angeandamana pamoja na Elija, kwa hiyo hizo siku zote hangezipokea hizi baraka. Kama angesikia sauti za manabii wenzake, angefuatana na Elija. Kama angeangalia aseme nimechoka, tukifika hapa unaniambia tuendelee, angechoka, lakini angezipokea. Lakini alisema kama Mungu alivyo hai na kama ulivyo hai, sitakuacha, mahali popote utaenda ndipo nitaenda. Wangapi wetu tuko na huo ushujaa wa kusema as long as Mungu ameniacha hai, nitaandamana na huyu Mungu, nitatafuta uso wake, nitamuishia, nitamuhitaji kwa maisha yangu, maana bila Mungu mimi ni bure. Wangapi wetu wako na hicho kiu? Wangapi wetu watasema kama ayala tamanivyo maji ya vijito, vivyo hivyo ndivyo nafsi yangu yamtamani Mungu aliye hai. Wangapi wetu wanasema hata familia ikiwa na shida, Bwana nitakungoja, Bwana nitakuishia. Hata watoto wakipotea, niko na imani utawaregesha. Hata wakienenda wapi, najua utabadilisha kilio changu, utakifanya kuwa sifa. Wangapi wetu wako na hiyo imani? Maana Mungu tunayemwamini hako na uwezo wa kufanya hayo. Tusikuwe tu watu wa kusema nimeokoka na nimetosheka tu na hayo maisha kama huu. Tuwe watu wa kuamini Mungu na kusema najua, niko na uhakika niliyemwamini ni mwaminifu. Bwana apewe sifa. Najua kile ambacho ameniahidia hatatenda. Haijalishi ni siku ngapi, haijalishi wale wanaonizimanga, haijalishi vile ulimwengu unavyoniona, haijalishi mahali nilipo sasa. Najua kesho yangu imebarikiwa na Bwana. Najua nitainuliwa. Najua Bwana atanipanguza machozi. Najua Bwana ataniondolea aibu, maana yeye ni mwaminifu. Bwana apewe sifa. Hapo ndipo imani yetu inafaa kufika. Na ukwamilie hapo, Mama Buru, useme hata muende wapi, nitabaki na Yesu wangu. Hakuna kitu kingine katika hii dunia kitakuja kubaki isipokuwa ushirika wako na Yesu. Hiyo ndio kitu cha maana maishani mwako. Mara mingi tunafunjika moyo wakati tunaangalia familia zetu na tunaona zinapotea, watoto wetu, waume wetu, wake wetu, wakati tunaona wakipotea na tunajiuliza yuko wapi Mungu tunayemuomba? Wakati tunapiga magoti tunamwambia Mungu wa Elija uliyejibu na moto, wewe ndiwe ninangojea. Mungu wa Elija uliyefufua mtoto wa mjane, wewe ndiwe ninakungoja ukafufue wangu mahali popote wamepotea. Wewe Mungu uliyegawanya bahari ya Shamu, mahali ambapo hakuna njia, nitengenezee njia, maana imani yangu iko kwako. Anapewa sifa, maana akiahidi ni mwaminifu. Na angalia wakati Elisha anainua hiyo fazi akigonga, Biblia inaniambia ya kwamba na maji ikagawanyika. Maana Mungu wa Elija ameshuka na amekuwa Mungu wa Elisha. Asemi tena Mungu wa Elija, lakini watu wanamwangalia wanasema kweli roho ya Elija imetua juu yake.
Umefika wakati ambapo hatutaki kusikia Mungu wa huyo, nataka aitwe Mungu wangu kwa ile miujiza na yale mambo makuu hataenda kutenda maishani mwangu. Yabesi aliambia Mungu, ubadilishe maisha yangu, ubadilishe historia yangu. Nimechoka kuitwa mwana wa uchungu, niitwe mbarikiwa, maana wewe ni Mungu unayebadilisha machozi unayafanya kuwa kicheko. Wewe ndiwe ulibadilisha kilio cha Sara ukakifanya kuwa kicheko. Nami naomba ukaniondolee, maana Mungu tuliyemwamini. Lakini lazima tuamue kuandamana na Bwana. Kuna wakati utakanyangwa, kuna wakati ulimwengu utakukalia na utashuka juu yako. Hata huo wakati utasema Bwana ni Bwana. Kuna wakati magonjwa yatakuwa juu yako, hata huo wakati utakiri ya kuwa yeye ni Mungu. Ama unasema Mungu ni Mungu wakati mambo ni mazuri. Hata katika hilo bonde, hata huu wakati wa hili jangwa la korona, tunamwambia Bwana, hatujui kujizuia, lakini tunajificha ndani yako mpaka hili jangwa lipite. Na likipita Bwana, tutasimama mbele zako na tutakiri nguvu zako, tutanena wema wako, tutanena ukuu wako, tutalisifu na kulitukuza jina lako, na tutaimba wimbo wa sifa, maana umekuwa pamoja nasi. Lakini lazima tuandamane naye hata wakati kama huu. Lazima tushikilie, lazima tuende, lazima tutafute uso wake, maana yeye ni mwaminifu. Wakati hizi gari za moto zilitoka, haikukuwa ya kuchoma, lakini ilikuwa ya kuonyesha utukufu wake Mwenyezi Mungu, ule unaowagonja, ule unaowangojea wale wanaomwamini. Na ilikuwa ishara kwake Elisha ya kwamba ulinzi wa Israeli hauko katika nguvu za mwanadamu, walakini uko katika nguvu zake Mwenyezi Mungu. Yule ambaye anajibu na moto, yeye ndiye atalinda Israeli. Yule ambaye analeta farasi ya moto, yeye ndiye atazunguka na yeye ndiye atatoka nje na jeshi la Israeli, kama Israeli watabaki karibu nami. Na jambo la mwisho, lazima kama tutatafuta uso wa Bwana, tujue kumtumaini Bwana na mioyo yetu kabisa. Lazima tuamini ahadi zake Mwenyezi Mungu. Biblia inasema katika mstari wa 17, 15 hadi 17, na hao wana wa nabii waliokuweko Yeriko wakimkaribia, walipomwona walisema, roho ya Elija inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifundifundi mbele yake, wakamwambia, angalia, wako hapa pamoja nasi watumishi wako watu 50 walio hodari. Waende, twakuomba, wamtafute bwana wako, isiwe labda roho ya Bwana imemtwaa na kumtupa juu ya mlima mmoja au katika bonde moja. Akasema, msiwatume. Biblia inasema wakamsisitiza hata akaona haya, akasema haya, watumeni. Basi wakatuma watu 50, nao wakatafuta siku 3 wasimwone, na wakarudi kwake Elija. Wakati walirudi kwa Elija, anasema aliwaambia, niliwaambia msiwatume. Nataka uone mahali kumwamini Mungu na mioyo yetu yote, ama kuamini ahadi na matendo yake Mwenyezi Mungu jinsi inatokea mahali hapa. Hawa manabii walikuwa wakikutana na Elija na Elisha, wanamwambia aje, unajua Mungu atamtoa bwana wako kila wakati. Lakini wakati waliona Elisha ameng'ang'ana na kufuatana naye, wakati ametwaliwa, Wanarudi wanamwambia huenda Roho wa Mungu amembeba na kumwachilia ama kumtupa mahali. Lakini Elisha anasema yale nimeyaona na macho yangu hayawezi kuwa mzaha. Mungu kile ametenda na nikakishuhudia. Nimeona nguvu zake Mwenyezi Mungu na nimeona akitwaliwa kabisa. Kwa hivyo hakuna haja muende mtafute. Anaamini ya kwamba Mungu akitenda jambo hakuna mtu wa kuliharibu. Kile Mungu amesema atatenda, hiyo ni kweli atatenda. Na kwa hivyo anawaambia hakuna haja. Mara mingi Mungu akitenda miujiza ndani ya maisha yetu, bado tunaangalia, tunajiuliza ni kulala, ni ndoto imefanyika ama ni Mungu amefanya? Lazima tujue kuamini, lazima tujue kumchukua Mungu katika neno lake. Taking God at his word. Akisema ametenda, hiyo ni kweli ametenda. Wakati Yesu alikuwa anaponya watu katika Biblia, Biblia inaniambia alikuwa anaambia mtu amuka na ubebe vazi lako na utembee. Hakuna mahali nilisikia akisema eti akaamuka polepole na akaanza kutembea akianguka. Biblia inasema ya kwamba aliamuka na kwenda. Maana Yesu akitenda nguvu zake zimetenda. Yeye ajaribu yale anafanya juu yetu. Akisema ninaponya, anaponya. Maana ako na nguvu na uwezo wa kuponya. Bwana asifiwe. Na tunafaa kuamini akiahidi atatenda, hatatenda. Huenda kuna ahadi Mungu alikupea maishani mwako, shikilia, ngoja siku ya Bwana ikifika hatatenda. Ama kuna jambo umemwaminia Mungu litatendeka. Ama umeamini kwenda ng'ambo na unasema, Pastor Christine, nikiangalia ile mapato yangu, watoto wangu vile wamepotea, siwezi enda ng'ambo. Nani alikwambia Mungu atatumia watoto wako? Nani alikwambia anatumia hiyo urithi wako? Anajua hauna kitu, anataka umwamini. Tenda kazi yako, achia kazi ya Mungu afanye yake. Mungu anajua nguvu zetu. Na kwa hivyo kama Elisha angeendelea kufanya kazi ya Mungu, lazima angemwamini huyu Mungu. Kama angeenda akisitasita akisema huenda hata Elija ameanguka mahali, angeenda akiambiwa afanye miujiza anasema hapana. Lakini ona wakati Elisha anakutwa na watu anasema aje, lile jeshi limetuzunguka ni kubwa kuliko lile liko nje. Maana amejua kumwamini Mungu. Mungu aliyemtenganisha na Elija amejua huyu ndiye Mungu atakayenibariki. Mungu aliyenipa kibali cha kulipokea vazi lake Elija alijua huyo ndiye Mungu wangu. Huyu Mungu ambaye amekuwa na Elija, nimejua ndiye atakuwa pamoja nami. Kwa hivyo ninamwamini, niliyemwamini ni mwaminifu, atatenda. Lazima imani yako isimame imara ndani ya Mungu. Hata ulimwengu ukitingizika, useme namjua niliyemwamini. Hata kama wote watapotea, najua nitasimama, maana niliyemwamini yu hai. Bwana asifiwe. Hiyo ni imani. Hata wakati unatishiwa, hata wakati umefika kwa daktari amesema haiwezekani, sema kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu niliyemwamini najua linawezekana. Yule aliyewatendea wengine najua atanitendea, maana yeye ni mwaminifu, maana yeye ni muweza wa yote. Bwana apewe sifa. Lazima tujenge imani yetu, lazima tusimame kidete kulitafuta jina lake Yesu Kristo. Haujui kwenu kutabadilishwa na nani? Huenda ni wewe kwa sababu ya imani yako ndani ya Yesu Kristo. Simama imara, maana ukimtafuta Yesu, ukitafuta uso wake Mwenyezi Mungu, Biblia inaniambia ya kwamba neema zake zitakuwa juu yako, baraka zake na ahadi zake zitatimia maishani mwako, nawe imani yako itajengeka ndani ya Kristo Yesu. Tuombe pamoja. Wajua imani yetu, wajua kutembea kwetu Bwana.
Amsha kiu mpya ndani yetu ya kutaka kutembea na Kristo, ya kutaka kutafuta uso wako. Ingawaje Mfalme kuna dhoruba katika ulimwengu huu, lakini tunajua ya kwamba ukiwa upande wetu, nani mfalme atapigana nasi? Nani atatushinda mfalme? Twajikabidhi mikononi mwako, ukatutunukie neema zako na baraka zako, ahadi zako juu ya maisha yetu ukazitimize mfalme. Huenda imechukua muda mrefu Bwana kuona ukitimiza ahadi. Tumekungoja mfalme, tunasimama tukilitetea jina lako, tukisema Mungu tuliyemwamini atatenda. Shetani ametishia wengi, ametuonyesha ya kwamba haiwezekani, lakini tunakiri mchana wa leo ya kwamba ndani yako itatendeka, maana wewe ni muweza wa yote, maana nguvu na mamlaka na uweza wote ni wako Bwana. Na wale walio chini yako, wale ambao wamejificha chini ya mabawa yako Bwana, unasema utaacha waibike. Bwana, naachilia kila hoja ya kila mmoja wetu mbele ya uso wako, ili ukatutimizie kulingana na mapenzi yako. Hatukuamuru kwa lolote Kristo, walakini mapenzi yako na yatimie. Ndani ya Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.